Pia wahudumu wote ambao tumeweza kupata fursa ya kuhudumu siku hii ya leo. Lakini pia ni washukuru waumini wote kwa nafasi hii ambayo Bwana amewapatia kuja kushiriki ibada hii ya siku ya leo. Kuna wengine ambao tulipata taarifa zao walikuwa wagonjwa katikati ya wiki, lakini jina la Bwana lishukuriwe ya kwamba tumewaona siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Juma hili tumekuwa na masomo ya pekee. Tumekuwa tukijifunza habari ya kuadhimisha uumbaji katika familia zetu, kuadhimisha juma la uumbaji katika familia zetu, na tumekuwa tukiomba, tukiombea familia zetu. Wale walioanza Sabato mchana iliyopita tumetembea pamoja mpaka leo tunahitimisha masomo yetu jioni ya leo. Nami mchana wa leo, kwa nafasi hii ambayo Bwana amenipatia kuwaletea neno la uzima, Bwana ameona tujifunze somo moja muhimu ambalo nalo pia mwelekeo wake ni ule ule katika kuhitimisha masomo haya ya huduma za familia. Hebu tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbingu na nchi, muumbaji wetu, tena umeruhusu nisimame mbele za wana na binti zako kwa neno lako la uzima, ukanitumie vile uwezavyo, neno lako likapata nafasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema wageni watatu. Wageni watatu. Ulishawahi kufikiwa na mgeni mmoja? Ulishawahi kufikiwa na wageni wawili? Ulishawahi kufikiwa na wageni, kundi la wageni ambao walikutembelea? Kuna wageni wengine huwa wanatoa taarifa kwamba watakutembelea, lakini kuna wageni wengine wanakuwa kama surprise. Wao unashangaa tu wamefika. Sema umekaa pale kwako, alafu wageni wanakuja, utaanza kujikuna kichwa. Sasa mbona hamkutoa taarifa? Hata ningefanya maandalizi fulani, mbona hamkutoa taarifa na simu zipo? Sasa mtalala wapi? Hilo utaanza kulisema mwenyewe kimoyomoyo, utaongea nao wasikie. Lakini kwa wale ambao unawafahamu, umezoeana nao, utawaambia aisee, nitakiwa mtoe taarifa. Mtoe taarifa. Maisha ya siku hizi ya unga robo. Maisha ya siku hizi unga robo. Lazima utoe taarifa. Maisha ya mjini mjini, unapokwenda ugenini, toa taarifa ili watu wajue ya kwamba tuna mgeni anakuja. Lakini kuna nyumba zingine, familia zingine hazina shida. Hata mgeni akitokea, wewe na uje. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zote utazipata. Lakini familia zenye manunguniko zile, hey, zitaanza kujikuna kuna hapo. Sasa leo nataka tujifunze somo ambalo Lina kichwa kinachosema wageni watatu, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Biblia inasema kuanzia fungu la kwanza, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Ibrahimu akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona akapiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akainama mpaka nchi. Hebu wewe jiulize, ni imani ya kiwango gani unaona wageni usiofahamu, unaona wageni ambao hujawahi kuwaona katika maisha yako, tena umekaa. Wazee wetu kule vijijini kule, hata katika maeneo fulani walikuwa wanatengeneza mji wao, mji mkubwa, alafu kuna ua, alafu kuna kaeneo ambako hako ndiko kaeneo ambako mzee huwa anapumzika hapo wakati wa jua linawaka, kuna kwa kivuli chake sehemu fulani anapumzika hapo. Ukiwa na jambo lolote unahitaji, unakwenda pale, unamkuta pale, unazungumza naye. Kukiwa na vikao vya aina fulani, watu wanakuja wanakaa pale, wanakaa wanazungumza. Sasa Ibrahimu alikuwa na utaratibu huo wa masaa fulani, anakaa sehemu fulani, anakaa pale ametulia. Sasa hili na hili, hana taarifa yoyote, hana jambo lolote, anashangaa wageni watatu wamefika kwake, wamefika kwake. Na kitu cha ajabu ambacho ninakishangaa kwa Ibrahimu, alipowaona wageni watatu pasipo maswali, pasipo kujihoji, pasipo lolote, akakimbia akaenda akawalaki. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akawalaki, na alipowalaki akaongea nao pasipo kuwauliza ya kwamba ninyi ni kina nani, ninyi mmetoka wapi, kwa nini mmenifuata, kwa nini mmekuja kwenye nyumba yangu, mmekuja kufanya nini? Ibrahimu akakimbia haraka haraka, akasema karibuni nyumbani, karibuni nyumbani. Kawakaribisha, kawashurutisha, kafika nao mpaka nyumbani, akamwambia ketini hapa, maana ninawaandalia chakula kizuri ili mpate kula. Ibrahimu akachukua maji akawanawisha, akatoka hapo akaenda akamwambia mkewe Sara huko ndani, wageni wamenifikia, hebu andaa, chukua mbuzi mzuri. Akachukua mbuzi mzuri. Wangapi wafugaji hapa? Wangapi wafugaji hapa? Familia ya nani? Mama nani? Mama nani? Nimeona mtoto wako amenyosha mkono kule. Msha mama nani? Mama Masumbi. Mama Masumbi amekaa pale. Hey, sasa ng'ombe wako wewe na mbuzi wako umeshawapigia hesabu. Umeshawapigia hesabu, hutaki kutoa hata mmoja kwa sababu ya jambo fulani, lakini itafika wakati Mama Masumbi utalazimika, wageni wamekufikia ndani, huenda huna unga, huna nini, au kuna familia fulani zimezoea mazingira fulani, watu unapotembelea nyumba fulani, watu wanadondosha ng'ombe, wanadondosha mbuzi, wanadondosha vinono ili wageni wale wafurahi. Nataka siku moja Masumbi tukufanyie surprise pale, udondoshe ng'ombe, utaweza? Udondoshe ng'ombe pale au mbuzi. Siku hizi maisha magumu, kudondosha ng'ombe au mbuzi hali ngumu. Sasa Ibrahimu, Biblia inasema ya kwamba akawakaribisha, akakimbia akaenda hemani kwa Sara, akasema himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukakande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyeiandaa akawaandalia mbele yao, akasimama karibu nao, chini yao, nao wakala. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona malaika anakula na wewe, ukiona malaika anakula na wewe, yaani uzuri wa Mungu Bwana anashirikiana na mwanadamu kwa kila jambo. Haleluya! Hata ukiandaa chakula naye atafanya nini? Atakula, kwa sababu ni mgeni siku ya leo katika nyumba yako, katika nyumba yako. Hivi siagi zipo siku hizi? Siagi zipo? Zamani kulikuwa na siagi, siagi zilikuwa nyingi, zilikuwa zinatolewa pale jeshini, maziwa ya siagi sijui, lakini siku hizi hivyo vitu vimepotea, sivioni. Lakini Biblia inasema tangu zamani watu walikuwa wanatengeneza siagi. Mzee Chogo, zamani kule jeshini si mlikuwa mnagawiwa siagi? Mlikuwa mnagawiwa siagi. Mimi nakumbuka niliwahi kuishi jeshini miaka fulani wakati wa udogo. Tulikuwa tunakula siagi. Tulikuwa siagi. Siagi nzuri imetengenezwa vizuri pamoja na unga wa kukanda na maziwa. Malaika wale wa Bwana waliokuwa wamekuja wakala wakashiba. Haleluya. Wakala wakashiba. Lakini sasa cha ajabu nataka nikwambie, wale malaika walikuwa wana ujumbe maalum ambao walikuwa wameuleta kwa Ibrahimu. Wale malaika walikuwa wapita njia, walikuwa wanapita njia kutoka sehemu walikotoka, lakini macho yao yalikuwa yanaelekea Sodoma. Yalikuwa yakielekea Sodoma. Lakini kwa sababu Mungu Ibrahimu ni rafiki yake, ikalazimu afike kwa Ibrahimu. Na alipofika kwa Ibrahimu, baada ya Ibrahimu kutenda mambo yote haya mema mazuri kuwatendea malaika, kilichofuata sasa, walijua taarifa zilizokuja ni mbili: kumletea Ibrahimu habari njema kwake na familia yake, lakini kumletea habari nyingine iliyokuwa inahusu tukio ambalo linakwenda kutokea huko Sodoma. Tukio linalokwenda kutokea Sodoma. Baada ya kushiba, unajua mtu anaposhiba anatatamka maneno yote tu, maana ameshapikiwa chakula kizuri kitamu, amekula ameshiba. Kinachofuata anaweza akasema, nashukuru kwa chakula chenu kitamu cha leo, akaondoka. Au akasema, jamani, mimi nashukuru leo nimekula nimeshiba, akaondoka. Na nataka nikwambie, ukienda nyumba ya ugeni, hata ukipikiwa chakula kibaya, wewe shukuru, usema asanteni kwa chakula kizuri. Sema asante kwa chakula kizuri. Usianze kumkosoa mpikaji, sema ila umepika chakula leo kibaya, sisi wageni tumekuja tumekula chakula chako kimeoza, kimechacha. Akamwambia Ibrahimu, mkeo yuko wapi? Akasema huyu hapa yuko ndani. Akasema mwakani panapo majira haya mke wako atapata mtoto. Atapata mtoto. Atapata mtoto. Na Mungu alijua kabisa ya kwamba Ibrahimu kwa miaka mingi ameishi na amefika umri wa uzee, familia yake yeye na mkewe imepata changamoto, japo wamekuwa matajiri, japo wana fedha, japo wana mali, japo wana kila kitu, lakini jambo moja ambalo lilikuwa linaleta huzuni katika familia, hasa Sara aliyekuwa akihuzunika siku zote, ni kukosa mtoto. Kukosa mtoto. Na hii ilipelekea kufikia wakati imlazimu hata Sara awaze mambo mengi, ajiuze, hivi yeye ni tasa au je mume wake ni tasa, ili kuona kwamba kuona nani mwenye changamoto. Akamwambia Ibrahimu ya kwamba hebu tembea na kijakazi huyu atupatie mtoto. Kusudi la Sara kumruhusu Ibrahimu atembee na kijakazi, na Ibrahimu alikuwa mwaminifu, alikuwa yeye na mke wake. Ibrahimu akakubaliana na Sara mkewe, akatembea na kijakazi wake, kijakazi akapata mimba. Hivi kinachofuata ni nini hapa? Si tayari utaanza uchungu, utaendelea. Uchungu utakuwa mwingi. Wewe uliyetoa ruhusa jambo fulani litokee, tayari utaanza kugundua ya kwamba wewe Mwenye matatizo. Na Sara aligundua kwamba yeye ndiye mwenye matatizo. Uchungu ukaendelea katika nyumba, uchungu ukaendelea katika familia, maana hapati mtoto. Na hii imekuwa desturi kwa jamii kubwa ya wanadamu katika ulimwengu wetu wa leo. Watu wanapokosa familia, watu wanapokosa watoto, ndoa zinakuwa na changamoto kubwa. Hata wazazi watakuja, wataingilia kati na kuongea maneno mazito, wataanza kufanya unyanyasaji, wakijua yule mama aliye ndani ya nyumba ndiye chanzo, ndiye tatizo.
Dodoma kuongezea. Mbona ilikuwa au mimi ndio nilikosa?
Mara nyingi wanaume huwa tunapona, wanasema tunapona, japo yawezekana wanaume ndio wenye shida. Wanaume wengine nao wana shida wengi. Wewe mwanaume inawezekana huna kizazi, lakini bado ambaye mzigo utamwangukia ni mkeo, utamwangukia mpaka mtoke mwende mkapime. Inafika sehemu fulani, wazazi fulani, mama alivyoona ya kwamba yeye amepima akaonekana yuko vizuri, mumewe amepima, wameenda ikabidi achipuke aende akapata ujauzito nje, alafu akaja akamwambia mume wake, tumepata, Mungu ametubariki, tumepata nini? Tumepata ujauzito. Lakini kumbe ni mchepuko, kumbe ni mchepuko. Kwa hiyo kumekuwa na shida kubwa. Na juma hili tumeangalia masomo haya, namna changamoto ambazo zinatokea katika familia, zinatokea katika nyumba. Sasa baada ya malaika kumwambia Ibrahimu mkeo atapata mimba, sikiliza Sara, sikiliza Sara. Akamwambia fungu la 9, yu wapi Sara mkeo? Akasema yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kukoma katika desturi ya wanawake. Leo tunaambiwa ya kwamba kiafya mwanamke anatakiwa azae mwisho miaka 45 au 50. Watu wa afya mwisho ni ngapi? 45. Leo mwisho 45. Zaidi ya hapo ni matatizo. Yaani miaka 45, baada ya hapo kizazi kinafunga. Baada ya hapo basi anakuwa mwanamke ameshachoka. Ndio maana unakuta watu wanajitahidi wanazaa. Zamani ilikuwa kuzaa watoto ilikuwa mtu anafika miaka 100, 120 ndio anapata mtoto wa kwanza. Miaka 500 anapata mtoto wa pili. Watu walikuwa wanazaa kwa sababu umri ulikuwa mrefu zamani. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mbele na umri ulipozidi kupungua, ikafika wakati Mungu aliposema sasa mwanadamu miaka yako itakuwa 120, bado imekuwa changamoto wa mama. Ikifika miaka 45 anashauriwa afunge kizazi au aache kabisa kuzaa. Lakini Ibrahimu na Sara wao walikuwa wamefikisha miaka takriban 90. Ibrahimu na miaka takriban 90. Sara hajapata watoto. Sara aliposikia, Biblia inasema akacheka. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha? Iwapo katika hali hii niliyo nayo, je, nitapata furaha? Je, mume wangu atanipa furaha? Je, bwana wangu atanipa furaha? Aliposikia akacheka, akajihoji katika hali ya uzee niliyo nao, katika hali mimi na mimi leo nije niitwe mama. Nilishangaa mwinjilisti mmoja nilimkuta yuko na mkewe. Mke wake anasema yeye baba yake alimzaa akiwa na miaka 80. Yaani baba ni rahisi baba atakiwa na miaka 80 akawezesha upatikanaji wa mtoto. Lakini kwa mama Naomba nishauri Petro. Akaniambia mke wake yeye baba yake alimzaa akiwa na miaka mingapi? 80. Sasa sijui mama alikuwa na miaka mingapi, hilo sitaki kuliuliza, sikutaka kulioji sana. Akiwa na miaka mingapi? 80. Uzeeni miaka 80. Lakini leo kufikisha hiyo miaka unashauriwa uache. Kwa hiyo Sara aliposikia, kwa sababu alikuwa amekosa furaha, kwa sababu alikuwa amekosa amani, kwa sababu nyumba yake ilikuwa haina amani, na Sara jaribio lake alilokuwa amelijaribu la kutaka kumwambia Ibrahimu nenda katembee na kijakazi, na Ibrahimu akafanikiwa, kijakazi akapata mimba akazaa mtoto, bado ikaleta changamoto, uchungu, lakini Mungu akakisikia kilio cha Sara. Haleluya! Akakisikia kilio cha Sara. Nataka ujue mchana wa leo, Mungu anaweza kukupa furaha katika mazingira ambayo hukuyatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuondolea maumivu. Mungu anaweza akakuondolea majonzi katika mazingira ambayo hukuyategemea katika maisha yako. Mungu anaweza akakuletea maumivu ya shida, akakuondolea adha katika wakati ambao hukuutegemea, wakati ambao ulikuwa umekata tamaa, wakati ambao ulikuwa umefikia wakati sasa umeshindwa. Hapo ndipo Mungu anaponyanyua uwezo wake na nguvu zake katika kukutia nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa furaha. Na hakika Sara alibarikiwa. Na wakati Sara anacheka, kumbe kule malaika wameshamjua, Bwana ameshajua. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara mkeo anacheka? Je, anacheka? Mbona Sara anacheka akisema mimi kweli nitazaa mwana? Je, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Kuna jambo gani ambalo Mungu linamshinda katika maisha yangu? Jambo gani ambalo Mungu linamshinda katika maisha yako? Hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu. Kama Mungu alifanikiwa kuumba, kama Mungu alifanikiwa kukuumba, kama Mungu amefanikiwa kunitoa mimi katika kizazi cha mama yangu na baba yangu, kama Mungu amekutoa katika kizazi cha baba yako na mama yako, akakukuza, akakukuza mpaka hapo leo ulipo, kuna jambo gani ambalo Mungu linamshinda kulitenda katika maisha yako? Ni furaha gani ambayo unaitafuta katika maisha yako ambayo Mungu atashindwa kuitekeleza? Wanadamu tunapenda kuwa na furaha. Wanadamu tunapenda kuwa na raha. Wanadamu tunapenda kuwa na maisha mazuri. Wanadamu tunapenda mambo mema. Tunapokumbatia watoto, tunapokuwa na familia, inakuwa ni furaha, inakuwa ni kicheko. Mtoto anapozaliwa mara ya kwanza katika nyumba, kunakuwa na furaha, kunakuwa na kicheko. Sara akaona. Kwa hiyo maisha ya familia nyingi leo hayana furaha. Maisha ya familia nyingi leo yamejaa uchungu. Maisha ya familia nyingi leo ni huzuni. Lakini katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 4 Biblia inasema maneno haya. Wafilipi 4 fungu la 4 Biblia inasema maneno haya. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Haleluya. Furahi katika Bwana siku zote. Wewe na familia yako furahi katika Bwana siku zote. Hata unapoingia katika machungu, tengeneza furaha. Hata unapoingia katika adha, tengeneza furaha. Hata unapoingia katika nyakati ambazo yani unahisi ni nyakati yani zina shida, yani maisha yamekuwa magumu, harakati zimekuwa ngumu, ajira Tunapomtafuta Bwana kwa juhudi zote na kwa maarifa yote, Mungu anatusaidia kwa Roho wake Mtakatifu na kutengeneza furaha katika mioyo yetu. Hata wakati fulani ufike wakati fulani unasahau shida, unasahau shida ulizonayo. Ukiwa unaimba unamwimbia Mungu unasahau shida. Ukiwa unasoma neno la Mungu unasahau shida. Ukiwa karibu na Bwana unasahau shida. Anasema upole wenu na ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu. Fungu la 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Kama familia yenu hamjapata watoto, kama hamjapata watoto, hamjafanikiwa kupata watoto, haja zenu zipelekeni kwa Bwana. Watu wengine walikosa watoto wakaamua kwenda kwa waganga. Watu wengine walikosa watoto wakaamua kwenda kutafuta watoto katika mazingira. Leo ulimwengu wetu wa leo una mambo mengi. Watu wanapokosa watoto wanaamua kwenda hata kwenye viwanda huko, kwenye mitambo huko ya serikali, wanataka kupandikiziwa watoto, wanataka kupandikiziwa watoto. Wengine watafanya mbinu za hapa na pale, ili wengine wakafika wakati wakaasili watoto, wakaenda kwenye vituo vya kulelea watoto, wakachukua watoto wakawaasili, wakasema hawa tutawalea, tutawalea. Anamchukua mtoto bado mdogo, mama anapata faraja, anamkumbatia mtoto, anaishi naye, lakini sio wa kwake, lakini ni kwa sababu alikosa kizazi, alikosa kuwa na familia. Furaha iliondoka katika nyumba, ikabidi aende akaathiri watoto. Mshukuruni Bwana kwa kuwa anawapatia uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida unapokosa familia, kuna shida unapokosa watoto, shida kubwa. Kwa hiyo ukiona mtu amekosa watoto, ukiona mtu hajapata watoto, acha kumsema, msaidie, muombee. Wadada wamekuwa chanzo cha kuharibu. Wakiona kaka yao, wifi yao hajapata watoto, yani maneno yatakuwa mengi, vidole vya anakula tu, anakula tu, anashiba, anakula tu, anashiba, anakula, anashiba. Wengine wanadiriki kusema anajaza tu shimo, anajaza tu shimo. Maneno yanakuwa machungu. Mungu atusaidie sisi kama wacha Mungu, tusilete athari katika familia zetu. Haleluya. Tutengeneze furaha katika familia, tutengeneze amani katika familia. Wageni watatu walipoingia kwa Ibrahimu walileta furaha, wakaleta kicheko, wakaleta baraka, na Sara katika uzee wake akafanikiwa. Bwana akamkumbuka Sara, akapata watoto. Haleluya. Akapata mtoto. Mtoto Isaka akazaliwa katika nyumba. Kwa hiyo Bwana anasema watu wa Mungu furahini. Lazima tufurahi kwa kuwa tumeumbwa na yeye. Moja, lazima tufurahi kwa kuwa tumeumbwa na nani? Na yeye. Jambo la kwanza, furahi siku zote kwa sababu wewe umeumbwa na Mungu. Furahi siku zote kwa sababu wewe ni familia ya Mungu. Furahi siku zote kwa sababu unapotembea, unatembea ukijidai ya kwamba mimi ni kiumbe hai niliyeletwa na Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ya dunia. Haleluya. Katika ardhi hii ya dunia. Lakini tufurahi kwa kila anachotutendea katika maisha yetu. Furahi kwa kila ambacho Mungu anakitenda katika maisha yako. Furahi kwa sababu Mungu huyu anatimiza mahitaji yetu. Furahi kwa sababu Mungu anatutimizia mahitaji yetu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 fungu la 2. Zaburi 100 fungu la 2. Zaburi 100 fungu la 2. Biblia inasema maneno haya: mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Kama Bwana amekupa utumishi, kama Bwana amekupa kumtumikia,
Hata kama hujapewa kumtumikia, Biblia inasema ya kwamba mtumikieni Bwana. Kwa nini? Kwa furaha. Usimtumikie Bwana kinyonge, usimtumikie Bwana kidhaifu, usimtumikie Bwana kwa kuchoka. Mtumikie Bwana katika hali uliyo nayo. Hata kama Bwana hajakupatia uzao, wewe mtumikie Bwana tu katika maisha yako. Haleluya. Kuna watu wengine wanakata tamaa mpaka wanaona kumtumikia Bwana hakufai, kwa sababu Bwana amewanyima vizazi, kwa sababu Bwana amewanyima uzao. Wewe endelea kumtumikia Bwana katika mazingira yote ukiwa na furaha. Haleluya. Ukiwa na furaha, tumikie Bwana. Hata kama Bwana hajakujalia kupata watoto, usiache kumtumikia. Tumikie, fanya kazi ya Mungu. Wako watu ambao tumewaona, kama hujafanikiwa kupata mume, mtumikie Bwana, usichoke. Kama hujafanikiwa kupata mke, mtumikie Bwana. Bwana atakupatia kwa wakati wake. Jina la Bwana litukuzwe. Atakupatia kwa wakati wake. Usikate tamaa, usichoke. Siku zote tengeneza furaha katika maisha yako, tengeneza furaha katika familia yako, tengeneza furaha kwa kila nyanja. Zaburi 118. Zaburi 118 fungu la 15. Zaburi 118 fungu la 15. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sauti ya furaha, sauti ya wokovu na ionekane katika hema zetu. Sauti ya furaha, sauti ya kicheko ilionekana katika hema ya Ibrahimu na Sara mkewe. Sauti ya furaha, sauti ya wokovu ionekane katika nyumba zetu, kwa sababu Bwana ameleta wokovu katika nyumba zetu. Bwana ameleta wokovu katika miji yetu. Bwana ameleta wokovu katika kanisa lake. Siku zote furahini katika Bwana, maana Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya, yuko pamoja nasi. Mhubiri 9 fungu la 9. Mhubiri 9 fungu la 9. Mhubiri 9 fungu la 9, Biblia inasema maneno haya: uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, maana huo ndio sehemu ya maisha, na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua. Ishi na mke umpendaye, ishi na mume umpendaye, ishi na watoto wako kwa furaha, ishi na familia yako kwa furaha katika siku ulizopewa za ubatili, hata katika mazingira ya taabu, hata katika mazingira ya shida. Ishi na watoto wako, usionyeshe kwamba wewe ni mnyonge, usionyeshe kwamba ni wanyonge. Ishi kwa furaha, ishi kwa furaha na yule umpendaye, ishi kwa furaha na jamii inayokuzunguka, ishi kwa furaha na watu wote. Haleluya! Ishi kwa furaha, ishi kwa furaha. Kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote. Isaya 11 fungu la 3. Isaya 11 fungu la 3. Isaya 11 fungu la 3. Biblia inasema, Isaya 11 fungu la 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata anayoyajua kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Furaha yako iwe katika kumcha Bwana. Haleluya. Furaha yako mchana wa leo iwe katika kumtafuta Bwana.
Furaha yako mchana wa leo iwe katika kumcha Bwana. Wageni, unaweza ukatembelewa na wageni wasio wa kawaida katika nyumba yako. Unaweza ukapitiwa na wageni usiowajua katika nyumba yako. Wageni wanapokuja kwako wafurahie, wafurahie, shangilia kama Ibrahimu alipofurahi. Maana Biblia inasema kuna wakati fulani unaweza ukakaribisha malaika. Ibrahimu alikaribisha malaika. Ibrahimu alimkaribisha Bwana. Na kumbuka ya kwamba wakati Mungu ameshakula chakula kile kimeshaliwa, malaika wawili wakaondoka wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Bwana akabaki, Kristo akabaki na Ibrahimu, akasema nimfiche Ibrahimu? Mungu hawezi kuwaficha wacha Mungu wake siri yake ya mapenzi yake katika maisha yao. Haleluya. Ibrahimu hakufichwa, Bwana akabaki nyuma, akabaki na Ibrahimu, akampa baraka ya wa kwanza uliojaa furaha, hakumficha, akabaki nyuma na kumueleza sura ya 19 kitabu cha Mwanzo, akamueleza kile anachokwenda kukitenda kule Sodoma. Na alipomueleza alijua kabisa ya kwamba Sodoma yupo mjomba wake na Ibrahimu. Alijua yupo mjomba wake na Ibrahimu. Mungu anaweza akakujia akakupa taarifa yoyote ile inayohusu jambo fulani katika maisha yako. Usidharau ile taarifa. Sara alipopewa taarifa ya kuzaa mtoto alicheka, alidharau, akahisi ya kwamba umri wako umeisha. Bado Mungu anataka tumtumikie katika umri wowote tulionao, hatujaisha. Haleluya! Watu wa Mungu. Mungu anataka tumtumikie katika mazingira na maisha tulio nayo, hatujaisha. Haleluya! Mungu anakuhitaji mchana wa leo. Mungu anataka kutengeneza furaha katika maisha yako. Ni mara ngapi umekuwa na huzuni? Ni mara ngapi umekuwa na mashaka? Ni mara ngapi ulishindwa? Ni mara ngapi ulikosa? Ni mara ngapi ulijikuta mpweke? Ni mara ngapi ulijikuta huna furaha? Ni mara ngapi ulijikuta huna amani? Bwana anaweza akakufanyia surprise, akakutembelea kuondoa huzuni iliyopo katika maisha yako, kuondoa changamoto iliyopo katika maisha yako. Yawezekana umeteswa kwa miaka mingi, umeteswa na magonjwa miaka mingi, ikafika wakati fulani ukakata tamaa, lakini Bwana anapokutokea na kuondoa maradhi katika maisha yako, katika mwili wako, Bwana anakupa furaha, unajikuta una furaha, maana Bwana amekutendea makuu, amekupatia afya njema. Hata kitendo cha leo kuja kuabudu hapa ni kwa sababu Mungu amekupa furaha, amekupa afya njema, unafurahi pamoja naye, unakuja kushiriki ibada pamoja na Bwana. Mchana wa leo wageni watatu, wageni watatu. Bwana akiwa mgeni anagonga katika moyo wako. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 20. Tazama nasimama mlangoni, nabisha, nagonga. Atakayekisikia sauti yangu na kunifungulia mlango, nitaingia kwake, nami nitakaa kwake, nitaishi kwake. Bwana anataka atengeneze furaha ya kuingia ndani ya mioyo yetu, ya kuingia ndani ya familia zetu, ili aishi pamoja nasi, ili akae pamoja nasi, ili atutendee mambo makuu yaliyojaa wema na furaha katika maisha yetu. Wangapi wanasema Bwana nisaidie mchana wa leo, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na moyo wangu, mimi na nafsi yangu, mimi na kanisa langu, mimi kama mimi, nijaze furaha. Ijalizeni furaha yangu, ijaze furaha katika moyo wangu, jaza furaha katika familia yangu, jaza furaha kwa mke wangu, jaza furaha kwa mume wangu, jaza furaha kwa jamii inayonizunguka, jaza furaha kwa watoto wangu. Mchana wa leo unamwambia Bwana, nataka huzuni zangu zikome, nataka vilio vyangu vikome, nataka Yale yote ambayo yamekuwa tatizo kwangu yakome katika maisha yangu. Haja yangu leo ni kuja kwako, kutoa maisha yangu kwako kwa ajili yako na kukimbilia wewe Bwana, maana wewe ndiye kimbilio langu. Mchana wa leo, kama ndiyo nia yako, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Haja yangu. Hey. Samahani. Hebu tukae kwanza. Nashukuru. Tukae. Nashukuru kwa wito wenu. Sasa kuna mama atatuimbia wimbo hapa. Kaeni. Kaeni. Kuna mama atatuimbia wimbo hapa kwa sababu wito tumeshatoa. Akishatuimbia wimbo basi tutasimama kwa ajili yao. Karibu mama. Karibu mama wimbo. Ataimba wimbo wa Kilugha na sisi tutatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ataimba, alipenda aimbe. Ataimba wimbo nasi tutafanya tafsiri. Wale ambao watajua tafsiri ya wimbo huo watatafsiri.
Wihuwilo wejete wadatu mtemi wang'aza kwako wang'aza ukuwaluguta zuwadi ase mtemi chiza kwako ukachipela wihuwilo wejete wadatu mtemi wang'aza kwako wang'aza ukuwaluguta zuwadi ase mtemi chiza kwako ing'anzo monga ing'anzo jete ing'ango datu bita kukaya kwa mtemi ing'anzo jete ing'anzo idatu bita kukaya ing'anzo monga ing'anzo jete ing'anzo idatu mubita kukaya kwa mtemi ing'anzo jete ing'anzo idatu mubita kukaya. Nasese china wihuwilo wejete wadatu mtemi wang'aza kwako wang'aza ukuwaluguta zuwadi ase mtemi chiza kwako. Nasese china wihuwilo wejete wadatu mtemi wang'aza kwako wang'aza ukuwaluguta zuwadi ase mtemi chiza kwako. Zing'anzo monga zing'anzo jete zing'anzo idatu mumbita kukaya kwa mtemi zing'anzo jete zing'anzo idatu mumbita kukaya zing'anzo monga zing'anzo jete zing'anzo idatu mubita kukaya kwa mtemi zing'anzo jete zing'anzo idatu mubita kukaya.
Haleluya. Robo. Anasema wawili watatu wanapokwenda kwa Bwana, Bwana yuko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wetu anatupa nguvu tunapokusanyika wawili watatu. Tunatambua mtemi yupo, mtemi ni Mungu. Mtemi ni Mungu, kwamba yupo pamoja na sisi. Kwa hiyo wote hapa tumekusanyika hapa, hata tukiwa wawili watatu, tutambue kwamba Bwana yuko pamoja na nani? Pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako mchana wa leo. Tunakusifu Bwana, tunakuhimidi mfalme wetu. Sante kwa upendo wako na baraka zako nyingi. Sante kwa kutupa nafasi ya sauti yako kuja kuisikia familia zetu. Wewe siku zote ndiye unayejaza furaha katika maisha yetu. Tunapokumbana na shida, tunapokumbana na adha, tunapokumbana na matatizo, ndoa zetu zinapokuwa zinasukwasukwa, familia zinapokuwa zinakosa watoto, Bwana umekuwa upande wetu. Na kwa sababu umekuwa upande wetu Bwana, mchana wa leo tunakutukuza. Mchana wa leo tunajikabidhi mikononi mwako, na iziweka familia hizi za kanisa lako mikononi mwako. Bwana ambaye unatupenda upeo, endelea kuwa baraka katika familia hizi Bwana.
Endelea kuwa mlinzi wa familia hizi Bwana. Endelea kuwa mwema katika familia hizi za kanisa lako. Watu wako wamekuja kukuabudu siku ya leo. Watu wako wamekuja kuisikia sauti yako siku ya leo. Watu wako wameleta hoja zao za kuomba pamoja nawe siku hii ya leo. Bwana, ukasikie kutoka juu mbinguni, ukatujalie kuwa na amani, ukatujalie kuwa na furaha njema, ukatujalie maisha yetu yakupendeze wewe siku zote Bwana. Sante kwa sababu ya mkutano huu. Wako watu waliokuja hapa leo wana changamoto mbalimbali za magonjwa, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, ukawaponye, ukawatendee miujiza. Wako watu waliokuja leo wamekata tamaa, maisha yamekuwa magumu, hali zimekuwa ngumu, tunawaweka viganjani mwako, ukawatendee miujiza Bwana, ukawatambue kama familia ya watu wa Mungu, ukawatambue kama mtu mmoja mmoja, na wema wako ukatende kazi na miujiza na kuonekana katikati ya watu wako. Asante kwa kutupa ibada hii njema ya siku hii ya leo. Neema yako Yesu Kristo na upendo wako Mungu Baba katika ushirika wa Roho Mtakatifu ukatuangazie nuru yako, ukatembee pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amen. Barikiwe sana.